Simame hapa. Hawa watawakilisha watoto wengine nao wafahamu. Happy Mwakilulele, naomba usimame usogee hapa. Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya watoto hawa kuna roho ya kuwa wasemaji. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengine huko siwajui, lakini hawa nawajua. Ndani yao Mungu ameachilia roho ya kuwa wasemaji. Maanake katikati ya watoto tunatamani miaka inayokuja tupate public speakers wanaoweza kusimama kwa ajili ya ushirika huu. Katikati ya hawa watoto tunataka tupate presenters wakubwa wanaoweza kusimama kwenye media mbalimbali. Maanake tutapata waandishi wa habari wakubwa hapa, lakini tutapata watangazaji wakubwa kutoka katikati ya hawa watoto. Ninaomba mgeuke watoto, naomba tugeuke. Basi naomba kanisa tusimame tena, sinichoke. Leo ni sikukuu ya watoto na hiki ndicho ambacho Mungu anatamani nikifanye. Sasa siwezi kukizuia kwa sababu ndio nafasi ambayo Mungu amenipa. Basi twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Umesema nami, umenijulisha juu ya watumishi hawa na kwamba ndani yao umeweka kitu, liko kusudi la kwako kwa ajili ya watoto hawa, na hawa ni hazina ya kanisa lako, na hawa ni hazina ya ushirika wa kwako wa Kiwalani, na ndani yao wewe Bwana kuna kitu ambacho umekiweka. Nami kama mtumishi wako ambao umenipa nafasi siku ya leo, ile roho ya usemaji, ile roho ya upresenters, ile roho ya uandishi mzuri na iachilia ndani yao. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Naachilia ile roho ya kuwa msemaji mzuri, mwandishi mzuri kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Naachilia ile roho ya kuwa msemaji mzuri na mwandishi mzuri kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya sikuyapanga mimi, lakini Roho Mungu ameamua tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kinaweza kikawa kinaonekana ni kitu kidogo sana, lakini katikati ya hiki tulichokifanya leo, miaka ijayo hawa watoto watasimama kuwa ushuhuda huu wa hii kanisa. Hawa watoto watasimama kuwa mashuhuda, shuhuda wa huu ushirika. Na kwa sababu iko nafasi na kusudi la Mungu la kuinua ushirika huu kwenda kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia, hawa watakuwa ni sehemu ya ushuhuda huo. Mungu atubariki sana. Kabla sijaleta neno la Mungu, niweke sawa matangazo machache kama ambavyo amesema kiongozi wetu wa ibada. Ninawashukuru wote ambao tulishiriki maombi ya mkesha tarehe 27, lakini pia niwashukuru wewe ambaye tumeshirikiana kwa ajili ya maombi ya kufunga kwa siku 3, na tumemwona Mungu sana katikati ya maombi hayo. Na kwa bahati nzuri sana tumekuwa na wakati mzuri na tumekuwa na mkesha ambao ulikuwa ni wa ajabu kwa kweli. Tumemwona Mungu. Sasa kama nilivyotangulia kusema na naendelea kusema kama kiongozi wa idara ya uinjilisti ni kwamba safari kwanza ndio imeanza. Na tulishasema kwenye mipango yetu kwamba tutakuwa na ibada hizi za kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini tutakuwa na ibada za mikesha na tutakuwa tukibadilisha. Kwa bahati nzuri sana tunamshukuru Mungu kwamba tumeenda na ratiba hii tangu tulipoanza. Basi mwezi huu tunaenda kuanza wa 10 kuanzia Jumanne. Kwa sababu ya matukio ambayo tunayo kwenye mwezi wa 10, hatutafanya ndani ya mwezi wa 10 ya matukio yetu, lakini badala yake tarehe 3 mwezi wa 11 tunategemea kuwa na ibada kubwa ya kumsifu na kumwabudu Mungu mahali hapa. Kwa naomba usikose, usipange kukosa, kwa sababu tunakusudia Mungu atuhudumie sawa sawa. Na kama watoto wetu kauli mbiu yao ilivyo kwamba 2024 nitegemea watakuwa wameitikia. 2024. Kwa hiyo nadhani mkesha wa mwezi wa 11 utakuwa ni tu mwisho. Amini, ibada ya kusifu na kuabudu itakuwa ni ya mwisho. Baada hapo utakuwa na ibada ya mkesha. Kwa hiyo tutaifanya kwa ukubwa, itakuwa ni funga mwaka. Tunamwamini Mungu na tunategemea Mungu atatuhudumia. Basi kwa wale ambao hawajui ni kwamba pia katibu wetu wa habari anaendelea na majukumu ya kwake na ibada zetu zinaruka live sasa kupitia Instagram. Kwa hiyo hata ibada hii tuliyopo hapa iko live muda huu, maanake mtu mwingine ambaye yuko huko kwingine anaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Tunategemea kuanzia mwezi Oktoba tarehe 18 tutaanza kuruka pia Facebook, na tunapofika mwezi wa 12 kutokana na taratibu za kimtandao, basi tutaanza kuruka pia kwenye channel yetu ya YouTube channel. Kwa hiyo endelea kuombea idara ya habari na tunapoimarisha na kutengeneza msingi mzuri ili tuweze kufikia kwenye malengo ya kanisa letu. Sasa nilete neno la Mungu kwa dakika chache kabisa. Mstari ambao tumepewa kutoka kwa viongozi wetu ni mstari wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa kwanza wa 11a. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11a. Nilimuona Daniel Kalungwana, yuko wapi? Ametoka. Yupo hapa. Kumbe na jukumu lingine. Nitamani atanisaidia kusoma mistari yote ambayo itakuwa ikihitaji. Kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 11, ninaomba tusomewe hicho kitabu. Aliyepata aweze kusomea kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 11. Lakini unaweza kusoma mstari wa 12 wote, wa 11 wote. Amen. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Jehova, wewe ni mwamba, wewe ni mwalimu, wewe ni kiongozi. Hata hapa Roho Mtakatifu upo, najua unatamani kutufundisha kama ulivyokusudia mwenyewe. Jifunue kwa neno lako hili, useme na watu wako, useme na kanisa lako kama ulivyokusudia mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Neno la Mungu kutoka kwenye kitabu hiki cha Ufunuo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 15, unaweza kuipata picha halisi ya hiki ambacho Mungu anatamani tukizungumze asubuhi ya leo. Neno linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ukiliangalia mstari huu tunaona kabisa manake palikuwa na mashindano, kwa sababu Biblia inaposema wakamshinda, manake kulikuwa na pande mbili zilizokuwa zikipigana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye somo hili tunatamani tujue ni nani waliokuwa wakipigana. Kitu cha kwanza tunatamani tujue. Lakini kutokana na mstari huu unasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, manake kulikuwa na sababu pia ya kupigana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunatamani tujue kwa nini pande hizi zilizokuwa zikipigana zilikuwa zinapigana, kwa nini zilishindana, ushindani wao ulitokana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hawa walikuwa wanashindana, nini kilikuwa matokeo? Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Lakini nini ilikuwa matokeo baada ya ushindi huu? Nini kilitokea? Na kitu cha nne nitakachokizungumza, kwa nini Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo? Kwa hiyo tutatamani kujua nguvu na uwezo ulioko kwenye damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa kwenye maombi wanakumbuka tulikuwa tunaomba kwa ajili ya uzao, na leo ni sikukuu ya watoto ambao Mungu ametupa kama sehemu ya uzao. Waliokuwepo kwenye maombi ya mkesha, tulipita kwenye maeneo mengi ambayo tuliombea uzao. Tulijitoa tukapambanua kwamba kumbe tunapozungumzia uzao hatuzungumzii uzao wa watoto tu peke yake. Maanake unaweza ukawa na uzao wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na uzao wa biashara, unaweza ukawa na uzao wa kazi. Sasa waliokuwepo kwenye mkesha wanaelewa vizuri juu ya mambo haya, lakini nataka niseme katikati ya mkesha ule pia tuliambiwa kwamba kuna uzao wa mwanamke, lakini kuna uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yaliyokuwepo kwenye mkesha wa maombi. Sasa nisirudie yale ambayo yalikuwepo kwenye mkesha wa maombi, lakini mimi nataka nijibu haya maswali manne ambayo nimeyasema. Ukisoma Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 15, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, neno la Mungu linatuambia kwa habari ya uzao. Baada ya Adamu kutenda dhambi kwenye bustani ya Edeni pamoja na Eva, Mungu akawapa adhabu, na katikati ya adhabu aliyoitoa akasema, nitaweka uadui kati ya nyoka na uzao wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mistari hii ukiangalia, kwa nini Mungu anasema ataweka vita kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka? Wakati tukiisoma Biblia kwenye Agano la Kale lote, hata ukija kwenye Agano Jipya, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha kwenye Agano Jipya kitabu cha Mathayo sura ya 1 mstari wa 2, utaona Yesu mwinjili Mathayo anazungumzia juu ya vizazi. Kwenye vile vizazi anavyovitaja hazungumzi sehemu tunaona mwanamke alimzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata kitabu hicho Mathayo sura ya 1 mstari wa 2, naomba tusomee. Mathayo. Amen. Katikati ya majina yaliyotajwa tumesikia mwanamke. Biblia inasema Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Manake hao wanaotajwa hapa ni wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anapowapa adhabu Adamu na Eva anasema nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na nyoka. Asemi nitaweka vita kati ya uzao wa mwanaume na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mathayo anatuambia juu ya ukoo wa Yesu, anasema Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu naelekea, kwa hiyo naomba ushike pointi kila ninayozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inapotuambia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 11 inaposema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, vita iliyokuwa Wepo ukisoma kwenye kitabu hiki cha Ufunuo kuanzia mstari wa kwanza sura ya 12 mpaka mstari wa 15 utaiona vita iliyokuwepo. Biblia inazungumza juu ya vita iliyokuwepo. Vita iliyokuwepo ilikuwa ni vita kati ya malaika Mikaeli na joka jekundu. Biblia imesema vizuri kwenye kitabu hiki, joka jekundu limetambulishwa kwa sifa zake. Sifa ya kwanza ya joka hili ilikuwa jekundu kama nilivyosema, lakini sifa ya pili ilikuwa na vichwa saba. Sifa ya tatu ilikuwa na pembe 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukatulie ukasome kitabu cha Ufunuo hiyo sura ya 12 ukianzia mstari wa kwanza utaona. Kwa hiyo Biblia inatuambia malaika Mikaeli akapigana na kupambana na joka jekundu. Joka lenye sifa hizo ambazo nimezitaja, lenye vichwa saba na pembe 10, alafu ni jekundu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio vita ilikuwepo. Lakini kwa nini palikuwa na vita hii? Ukisoma mistari hiyo hiyo utaelewa kwamba sababu ya vita, Biblia inasema kulikuwa na mwanamke mwenye uchungu wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake mwanamke huyu alitaka kuzaa. Kwa sababu ya kile ambacho kilitaka kuzaliwa na mwanamke huyu, joka jekundu likataka kuangamiza uzao ule. Ndipo Mungu akamwinua malaika Mikaeli, malaika wa vita, akapambane na joka jekundu lenye vichwa saba lakini lenye pembe 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vita hiyo ulikuwa unajiuliza, aliyoshinda kwa damu ya mwana kondoo ni vita gani? Ilikuwa ni vita kati ya joka jekundu na ile malaika Mikaeli. Bwana asifiwe. Na nakwambia uunganishe tu, kwa sababu kitabu cha Ufunuo usipokisoma vizuri unaweza ukachanganyikiwa badala ya kuelewa. Ukisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu na Eva wametenda dhambi kwenye bustani ya Edeni, Biblia inatuambia alitokea nyoka kabla ya kutenda dhambi, alitokea nyoka akamdanganya Eva. Sasa anza kuunganisha hizo doto. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni alidanganywa na nani? Nyoka. Wakati malaika anaanza kupigana, alikuwa anapigana na joka jekundu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema vizuri kwamba shetani akaja kwa sura ya nyoka. Manake imemtambulisha ilikuwa ni shetani Ibilisi ndiye aliyekuja kwa umbo la nyoka, akamtokea Eva akamwambia, unajua huyu Mungu aliyewaambia kwamba ili tunda msile amewadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Aha, kumbe joka jekundu tunalolisema kwenye kitabu cha Ufunuo ni Ibilisi. Jamani, tunaenda pamoja. Najaribu kwenda taratibu na hatua kwa hatua, alafu kule mwisho tutakwenda kumaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita iliyokuwepo kwenye kitabu cha Ufunuo ilikuwa ni vita kati ya lile joka jekundu, Shetani Ibilisi, na malaika. Kwa nini walikuwa wanagombana? Kwa sababu kuna kitu mwanamke aliyekuwa na uchungu wa kuzaa alikuwa anakaribia kuzaa, na kile kilichotakiwa kuzaliwa kilikuwa ni mwiba kwa joka. Kwa hiyo joka likataka kuharibu, na kwa sababu ya kutaka kuharibu, Mungu akamwinua malaika Mikaeli ili apigane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono. Haleluya! Bwana asifiwe. Sifa za joka. Sifa ya kwanza nimeshaitaja kwa jina, joka ni Ibilisi.
Lakini joka hili ambalo linasemwa linao ufalme wa kwake, na ufalme huu ni ngome ambayo imejengwa. Nitazungumza vizuri kwenye hii vita wakati napigana. Baada ya vita hii kupiganwa, joka lilishindwa likatupwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ule mstari sasa wa 11 anaposema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, manake vita ilikuwa imeisha tayari, joka limeshatupwa. Biblia ukiisoma vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo na Danieli utaelewa vizuri juu ya joka hili liliposhuka duniani likaweka ngome ya kwake, likajenga ufalme wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme huu, ndugu zangu, Biblia ni halisi. Biblia ni halisi, sio hadithi. Na hivi ninavyoviongea ni halisi kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini nataka tuingie huko ndani tuweze kuelewana. Ufalme huu ukajengwa, na ufalme huu umewekwa na una kiti cha kwake cha enzi, na katikati ya kiti hiki cha enzi ziko ibada zinazofanyika kwenye viti hivi vya enzi. Kwa jina la kwao wanaita Head Dragon. Ni kitu ambacho ni halisi, hauwezi kukiona kama hauna ushirika nao, hauwezi kukiona kama hauwezi kuchimbua mambo ya rohoni. Kwenye hii Head Dragon tunayosema kuna mamlaka na serikali na nguvu ambayo ipo baada ya damu ya mwana kondoo kumsaidia malaika Mikaeli kupigana na hili joka, lilipotupwa likaja kujenga makazi ya kwake, likaweka na kiti cha kwake cha enzi. Kiti hicho cha enzi ndicho kinachoitwa Head Dragon. Na katikati ya kiti hiki cha enzi palipo na falme na mamlaka na utawala na serikali ya hili joka, ndiko ambako vinatengenezwa vitu vingi vinavyotesa ulimwengu leo. Nitaka nifike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe vita iliyopiganwa na malaika Mikaeli pamoja na ile joka ilipelekea kupata kitu kingine duniani. Kitu hiki ni Head Dragon. Kitu hiki ni ngome ambako kumekaa kiti cha enzi cha adui Ibilisi. Na katikati ya kitu hiki cha enzi ndiko ambako kuna control ulimwengu kwenda kwenye vitu vyote tunavyoviona vinaotesa ulimwengu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo zilipotoka mambo ya ushoga na usagaji. Hapo ndipo zilipotengenezwa korona. Hapo kwenye kiti cha enzi ndiko zilikotengenezwa homa za mapafu. Huko kwenye kiti cha enzi ndiko zilikotengenezwa kansa na vitu vingine. Huko kwenye kiti hicho cha enzi ndiko palipotengenezwa shida na uharibifu wote tunaouona katikati ya ulimwengu huu. Asante Yesu anatuambia kwenye neno ambalo tumepewa, malaika Mikaeli. Neno hili limesema vizuri, kwa sababu tungesema malaika Mikaeli alipigana na lile joka jekundu akalishinda, ikaishia pale, tungesema ni kwa sababu alipewa nguvu, alipewa uweza, alipewa mamlaka kutoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo kumbe ushindi uliopatikana sio kwa sababu ya malaika Mikaeli, sio kwa sababu ya nguvu iliyokuwepo ya kiungu ndani ya malaika Gabriel, lakini ni kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Damu hiyo mwana kondoo. Lakini naomba nikurudishe tena kwenye mstari niliyoisoma. Biblia inasema palikuwa na mwanamke anataka kuzaa. Mwanamke kwa lugha ya Kibiblia ni kanisa. Maanake alitaka kuzaliwa kanisa lenye nguvu linaloweza kusimama ikapambana na nguvu ya kutoka kwenye dragon, kwenye kiti cha enzi cha Ibilisi.
Hii vita ikajulikana. Shetani akajua juu ya mpango uliopo wa kanisa kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu wakati anamwambia Adamu na Eva akasema, nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao huu wa mwanamke ndio maana aliyeleta damu ya mwana kondoo kuja kwetu, aliyelizalisha kanisa, aliyelitengeneza kanisa, sio mwingine, hakuzaliwa na mwanaume. Pamoja na kwamba tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Biblia inasema Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, lakini huyu aliyekuja, yaani Yesu wa Nazareti, hakuzaliwa na mwanaume, alizaliwa na mwanamke. Ndio maana Biblia inasema nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzao ulioko unaotupa nguvu na uweza wa kupigana na kupambana na joka, nguvu ya kuzimu, si uzao mwingine, ni uzao wa mwanamke. Manake ni damu ya Yesu Kristo mwenyewe iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili ya ondoleo na uovu wa dhambi zetu. Damu hii ya mwana kondoo, maana Biblia inasema alichukuliwa kama mwana kondoo asiyekuwa na hatia. Damu yake iliyomwagika msalabani ndiyo inayotupa mamlaka, ndiyo inayotupa nafasi, ndiyo inayotupa kibali cha kuingia hata pasipoweza kuingilika, ya kuingia hata kwenye kile kiti cha enzi cha Ibilisi, inayotupa nguvu na mamlaka ya kupambana na kila kinachotengenezwa kwenye kiti cha enzi cha kuzimu, ambacho ndiko kunakotokea kila uharibifu unaoitesa dunia leo. Tusipojua juu ya siri na nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu, iko ndani ya damu ya mwana kondoo, hatuwezi kuingia kwenye hii vita, hatuwezi kupambana. Tutabaki kulalamika, tutapiga kelele kila siku, tutasema watoto wanaharibika, tutasema ulimwengu umeharibika, tutasema dunia imeisha, kwa sababu hatuijui nguvu iliyoko kwenye damu ya mwana kondoo. Ukimpata Yesu na nguvu yake, ukimpata Yesu na damu yake iliyomwagika msalabani, inakupa uhalali na mamlaka, kwa sababu hakuna damu nyingine inaweza kutupa uhalali na nguvu na mamlaka ya kupambana na kiti cha enzi cha Ibilisi isipokuwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ndiyo damu pekee inayotupa nafasi, mamlaka na kibali cha kuharibu kila kinachotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza. Hatujaipata damu hii, hatujaipata nguvu hii, hatuna uhalali wala nguvu na uwezo wa kupambana na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo tunatamani tutembee na nguvu hii. Vita iliyopiganwa kwenye ulimwengu wa roho kati ya Mika pamoja na yule joka, sio kwa sababu yeye alikuwa ni malaika, sio kwa sababu yeye alikuwa na nguvu. Nimeshakwambia ndugu yangu, huyu Ibilisi alipotupwa kuja huku ulimwenguni akaweka na kiti chake cha enzi, lakini palikuwa na malaika waliokuwa tiifu upande wake, manake nao wakaja pamoja wakatengeneza makao. Ndio mapepo ambayo yanatekeleza ajenda ya kuzimu. Leo tunapata hizi shida na kuiona hii tabu. Hatuwezi kushinda hii vita, hatuwezi kushinda nguvu za giza, hatuwezi kushinda mapepo na roho zote kutoka kwenye kiti cha enzi cha kuzimu cha Ibilisi, isipokuwa tuna damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine inaweza kuwa ni mtihani kuipata damu ya mwana kondoo. Inawezekana mtu anawaza hapa sasa, huyu jamaa anaongelea tu damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tukachinje kondoo, tukachinje mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye Pasaka wetu. Yesu ndiye anayetupa kibali na damu ya kwake kushinda nguvu yoyote inayotusumbua katikati ya ulimwengu huu. Unataka kuipata hii mamlaka, unataka kupata hii nguvu, ni rahisi tu, Kubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ukirudi kwake ukakaa ukatengeneza mahusiano na yeye, maana Biblia inasema kwenye vitabu vya Injili kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maanake ukishafanyika mtoto wa Mungu, unayo mamlaka, unayo nguvu ya kuipata damu ya mwana kondoo. Kwa kuipata damu ya mwana kondoo inakupa nguvu na mamlaka na uweza wa kupambana na vitu vinavyotoka kwenye kiti cha enzi cha kuzimu. Vinginevyo tutakuwa wapiga kelele, walalamikaji na waliaji na sisi, na inawezekana tutaungana na waandamanaji pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana sitaenda kwenye maandamano. Kama unajua serikali haifanyi sawa. Unajua sasa hii serikali sasa, ngoja tu tukaandamane sasa, yani tupige kelele ili mama asikie. Hana suluhisho. Damu ya mwana kondoo ndiyo inayoweza kuleta suluhisho katikati ya shida na tabu zote tulizo nazo. Tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Yesu atupatie damu ya kwake ya thamani inayotupa kibali cha kuingia kwenye kiti cha enzi. Maanake tusipokuwa na damu ya Yesu Kristo, tusipoipata nguvu ya damu ya Yesu Kristo, hatuwezi kuingia kwenye kiti cha enzi cha kuzimu, tukaziharibu mipango na nguvu na ajenda zatoka kwenye kiti cha kuzimu. Tutapiga kelele, tutaandamana sana, tutalalamika sana. Tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Yesu. Hata katikati ya ushirika wa kwetu na uzao wa watoto ambao Mungu ametupa, tusipokuwa na damu ya mwana kondoo, watoto hawa wasipoijua nguvu ya damu ya mwana kondoo hawatavuka. Bwana Yesu asifiwe. Hawatavuka. Tuliokuwa nao kwenye maombi yale ya mfungo, kuna ushuhuda nilisema kwenye ile neno la kwanza wakati tunaanza, wale waliosikiliza watakuwa walisikia. Ukiwa hapa huwezi kujua ajenda za kutoka kuzimu zinazopambana na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tu niseme kwa uwazi, nataka tu niseme kwa uwazi, kanisa tusipochukua hatua ya kuomba, ya kulia na Mungu, ya kumtafuta Mungu wa kweli, vizazi vyetu vitapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye pitapita yangu ya kazi, ni kama wiki sasa imepita, nienda sehemu nikamkuta mfanyabiashara mmoja ana mizigo yake ya nguo anazitoa chini. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nafanya hii biashara ya nguo, lakini huku pia huwa kuna bidhaa zingine huwa tunachanganya na hizi nguo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye masimulizi ya kawaida tulikuwa mimi najua kwamba kuna roho za usagaji zinatembea sana kwa kina mama. Sikujua kama kuna shida kubwa pia kwa kina baba kwa kiasi hicho. Mpaka nilipokutana na hiyo hali nikapata msukumo mpya wa kuendelea kuomba pia, kwa sababu wakati mwingi tulikuwa tunaomba roho za usagaji na ushoga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna tatizo lingine ambalo halijulikani sasa hivi, huwezi ukaliona kwa macho ya sasa hivi, na kama wewe ni mjaji wa kanisani unasali unatoka, hauichangamani huko, huwezi kuelewa. Ndugu zangu, sasa hivi kuna plastiki ambazo zimetengenezwa zenye maumbile ya kina mama kabisa na zinauzwa Tanzania. Hii nasema nimeiona Tanzania, sio Malawi, sio Uingereza, sio Marekani, Tanzania. Kwa hiyo inatengenezwa ile plastiki kabisa, ina maumbile ya mama. Kwa huyu mwanaume hahitaji kuoa, anaishi na hiyo plastiki. Zipo Tanzania. Nikatafakari nilipoyaona haya, nikasema watoto wetu na uzao ambao upo kwenye maisha haya, kuna siku hapatakuwa na ndoa tena kwenye ulimwengu, hapatakuwa na uzao tena. Hizi ajenda zinatoka wapi? Head dragon kwenye kiti cha enzi kulikotengenezwa mamlaka.
Bahati nzuri leo siongelee sana kiti cha enzi, pana vingi, maanake pana serikali pale, pana mawaziri na waziri mkuu yupo kwenye hiyo serikali ya mamlaka ya kuzimu, kwenye head dragon ndipo wanaporatibu na kupanga hii mipango kwamba okay, sasa ili tuue ndoa za watu tufanyeje? Tukifanya hivi, tukifanya hivi itakuwa sawa. Inaingia wazo kwenye kichwa cha mtu, anatoka na hicho kitu, anakitengeneza, anakileta, watu wanakifurahia. Mtu anapokifanya anaona ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wazo limetoka wapi? Head dragon. Kwa hiyo haya mengine ambayo tunayaona yanajulikana, tumesema usagaji, ushoga na vitu vingine, kuna ajenda nyingi ambazo zipo kwenye ulimwengu huu. Tusipoomba kanisa kuharibu ajenda hizi, kupambana na ajenda hizi, manake kuna wakati vizazi vya kwetu vitapotea. Hatutakuwa na maisha haya tulionayo tena. Tunamhitaji Mungu kupita kawaida. Ziko nyakati nimewahi kukutana na watu wakasema, watumishi wa Mungu wengine wakasema, na natamani kwamba Mungu angesema ulimwengu ufike mwisho kwa sababu ya mambo ambayo yako. Tukiyaona ajenda zinatoka kwenye kiti cha enzi cha Lusifa, ukizitambua zile ajenda ukaziangalia, tunamhitaji Mungu kuliko kawaida. Tunahitaji damu ya mwana kondoo. Hatuwezi kushinda, hatuwezi kushinda kanisa isipokuwa tunayo damu ya mwana kondoo inayotuwezesha kushinda, inayotupa mamlaka na kibali cha kuingia kwenye viti vya enzi, kupambana na nguvu na mamlaka na miungu ambayo imetengeneza ajenda za kwake kwa ajili ya kuharibu vitu vya ulimwengu huu. Ninaomba kanisa tusimame. Inawezekana nimeongea vitu vingi au nimeongea kwa muda mrefu sana, lakini tunatamani leo tunaposherehekea sikukuu ya watoto hawa, tunatamani Mungu atupe uzao, atupe uzao ambao utaitambua nguvu ya mwana kondoo, kwamba hawawezi kushinda kwenye ulimwengu huu isipokuwa wana nguvu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tutaomba watoto tutasogea mbele wote, na nadhani pia kwa sababu tumesema kuna sadaka maalum ya kuomba kwa ajili ya watoto, na sadaka hii kama ambavyo tumesema kutoka kwenye kitabu cha Ana yenyewe itatangulia, kwa sababu tunatamani hao watoto waijue nguvu ya damu ya mwana kondoo ambayo itawapa kibali na mamlaka na nafasi ya kuingia kwenye viti vya enzi na kufanya kutenda yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya ulimwengu huu na si kinyume chake. Ninaomba watoto tutasogea, ushike na ile bahasha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuanze kusogea, wale ambao tuna bahasha tayari tusogee mbele ili tuweze kukomboa wakati. Kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama nyota, ngurumo,
Vitu vingi vyote viumbwavyo Bwana kwa uweza wako.
roho yangu
Kizazi, simama kwa niaba yako, tuwaweke mikononi mwa Bwana watoto ambao Mungu ametupa.
Kwa ajili ya watoto. Mama yetu amesimama kwa nafasi ya kuhani wa ushirika huu kwa sasa, maanake ndiye anayesimamia ushirika na kuwa ni sehemu ya madhabahu ya ushirika. Naomba patiwe maiki mama, wakili wa ushirika pia ushike maiki. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya watoto, tujue kwamba shetani ana mamlaka ya kwake.
Yes, Lord.
Vita ilipotokea kule mbinguni, alitupwa kuzimu, alitupwa duniani, akatengeneza mamlaka ya kwake, amekiweka kiti chake cha enzi.
Ulitupwa wewe.
Hapo anaachilia vitu ambavyo sio salama kwa uzao wetu. Watoto wetu watakuwa sehemu ya walioathirika na ajenda za kuwa kwenye kiti cha enzi cha kuzimu. Tunataka tuwakabidhi kwenye madhabahu ya Mungu ili Mungu ashughulike nao, lakini waijue damu ya mwana kondoo inayoweza kuwashindia. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, umeachilia neno hili Mtakatifu Mungu, majira haya ni kwa sababu ya makusudi yako kwa ajili ya watoto hao, kwa ajili ya uzao wa kwetu.
Wewe Mungu uliye mwaminifu, asante kwa neema na rehema zako Bwana. Mtumishi wako anasema nalikuomba